Come and share the word of God with us.
Amen. Praise God.
Amen.
Are you good?
Yes.
Amen. So, it is another wonderful morning, a good day that the Lord has given us, so that we can come here and hear from the Word of God. So today, I want us to talk something about making our calling and the gift which God has given us effective. Glory be to Jesus.
Amen.
Making our calling and the gifts which God has given us effective. Praise be to Jesus.
Amen.
Yeah. I know we know that we are old, isn't it?
Yes.
Yeah. I know that we are called. I know that we are gifted. I know that we are leaders. Sisi ni viongozi. Kuanzia kwa maisha yako au maisha yangu binafsi, at the family level, where you work, where you do business, here at the fellowship, we know that we are called. We know that we are gifted. Praise be to Jesus. And when we talk about making the calling and also the gifts which Jesus has given us effective, then also I can say there is a way these gifts can be ineffective, isn't it? And when we talk about effective, it means kukua, kunawiri, kufanya kazi kikamilifu, si ndio? Kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni bishop, hiyo kibali kufanya kazi kikamilifu, hiyo kibali kufanya kazi vile inastahili. So hiyo ndio tunataka kuangalia, na nikasema ya kwamba when we talk about effective, then it means also there might be a way in which the calling of God in us, the gift which Jesus has given us, can be ineffective, isn't it? Kwa Kiswahili kufifia. Kama kuna kukua kwa kibali, kama kuna wili, kama kuna wili kwa kibali, pia vile vile kuna uwezekano ya kwamba mwito ambao tuko nayo, kibali ambaye Mungu ametupatia kupitia kwa Yesu Kristo, pia kinaweza kikafifia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Now, in the book of 2 Corinthians 5:16 and also 17. The book of 2 Corinthians 5:16 and also 17, the Bible says, "So from now on, we regard no one from a worldly point of view. Though we once regarded Christ in this way, we do so no longer.
Yeah, it is such a very good beginning ya kwamba sasa, kuanzia sasa, sisi wenye tuko hapa, sisi wenye tumeokolewa, hatujuani kwa mwili tena. Ndio maana tunajifundisha kuhusu mwito. Wale ambao wameitwa, wamepewa mwito na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, wanao vibali kutoka kwa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Na tumesoma mstari katika Wakorintho wa pili 5:16 inasema ya kwamba sasa mimi na wewe hatujuani kwa mwili, kumaanisha ya kwamba kuna kitu kimefanyika. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Me and you, now we are called. Before Jesus met us, we were not being called. Before Jesus met us, me and you, we were not gifted. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini sasa baada ya kuokolewa na Yesu Kristo, mbele na kutojuana kwa mwili, mbele na kutojuana kwa mwili, sasa mimi na wewe tunaye mwito na tunaye kibali cha Yesu Kristo. Na Biblia inaendelea kwa kusema ya kwamba mimi na wewe sasa ni viumbe mpya. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi na wewe ni viumbe mpya. Hapa kwa hii fellowship tumedemonstrate mara kwa mara kuhusu mtu ambaye amekufa. Tumepeana mifano na family members wenye walikufa, na tukasema ya kwamba wakati mtu amekufa, sasa yeye ametoka hapa duniani, hatutamuona tena hadi kurudi kwake Yesu Kristo, si ndio? Inajulikana hivyo na ni kihistoria kwamba family member akikufa tunamweka kaburini na tunamsahau. So hakuna uwezekano ya kwamba tena nikiwa natembea, nikiwa shughuli zangu, nikutane na ule family member mwenye alikufa na tukamshika tukamweka kwa kaburi, si ndio? Ya pia hapa tunaongelea kuhusu mtu ambaye ameokolewa, ambaye ni mimi na wewe, mtu ambaye sasa hatujuani kwa mwili. Hii inamaanisha nini? Kabla mimi na wewe tuokolewe, kuna matendo tulikuwa nayo, kuna jinsi tulikuwa tunaishi, tulikuwa tunatawalwa na kuelekezwa na mwili na hisia. Lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo, sasa mabadiliko yanafanyika automatically katika moyo na yanaendelea kufanyika katika mawazo yetu kupitia kwa neno la Mungu. Na mahali pale ndio topic yetu inatokea yenye nilisema ya kwamba ni kuangazia kuhusu kuweka vibali zetu katika mazingira ya kunawiri. Nipeane mfano na kupalilia chakula huko nyumbani. Wale ambao ni wakulima, baada ya mkulima kulima na kupanda mbegu, iwe ya mahindi au maharagwe, kuna msimu wa kupalilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunapalilia hii mimea ili isiharibiwe na zile vitu ambavyo sio chakula.
Kwa kawaida katika shamba, kwa sababu tumelima na tukapanda na tukaweka mbolea, kuna vitu mingi tu ambazo umea pamoja na chakula. So mkulima wakati unapofika wa kupalilia, huwa anaenda kwa shamba anapalilia, na ako trained jinsi ya kupalilia ili asije akaharibu, ili asije akaaffect ile mbegu mzuri ambaye ni mahindi au maharagwe, lakini anang'oa magugu, anang'oa ile ambayo sio chakula. So pia na sisi, mimi na wewe ambao tumeitwa, tunafundishwa kutoka kwa neno la Mungu ya kwamba lazima, jambo la kwanza, tukue katika mazingira mazuri, mazingira ambayo yanahakikisha ya kwamba mwito ambaye Mungu ametupatia, kibali ambayo Yesu Kristo ametupatia kinakuwa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Second Peter 1, Second Peter 1, Second Peter 1, beginning from verse number 5. It says, "For this very reason, make every effort to add to your faith goodness." Now listen. Baada ya kufanywa kiumbe mpya, in 2 Corinthians 5:16 and also 17. Now you are a new creation. You are a young baby. A person who doesn't have an history. Now, 2 Peter 1, beginning from 5, it is telling us, for this very reason, put every effort to add to your faith goodness. Now, God has given you and me the ability to be good. Glory be to Jesus. Baada ya wewe kufanywa kiumbe mpya, baada ya wewe kuitwa, baada ya Mungu kupitia kwa Yesu Kristo kukupa mwito na kibali, sasa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo anataka mimi na wewe tuweze kuwa watu wazuri tu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Si tunajua watu wazuri? Watu wazuri ni mimi na wewe. Ndio maana tunajifundisha kuhusu watu wazuri. Baada ya kufanywa mtu mpya, mtoto mchanga ndani ya Yesu Kristo, mtu mwenye hana historia, sasa Mungu anataka uwe mtu mzuri. Na kuna kitu nataka kuongea mahali pale. Uzuri wa mtu unatokana na tabia, character. Ambia mwenzako tabia,
Tabia.
character.
Character.
Now, after being called and you are gifted, I want to say your gift will take you very far. But it is your character which will determine. Glory be to Jesus.
Amen.
Our ministry is called ICCM, isn't it? Intercontinental Christian Ministries, si ndio?
Yes.
Na tumesikia ya kwamba mimi na wewe tumeitwa, sasa tuna mwito. Wengine ni waimbaji, wengine ni walimu, wengine ni wachungaji, wengine tuna hata bishop, si ndio? In our ministry. But the Bible is teaching you and me to be good. Now you are gifted. But here, our character has to be Transformed. In fact, na vile nimesema ya kwamba sisi tuna maono ya kimataifa, kuna uwezekano mkubwa uitwe, uko na mwito, you are gifted, wewe ni mwimbaji ama mchungaji kama mimi, lakini kama karakta yangu ni mbaya, basi kuna uwezekano mkubwa ya kwamba sitatembea mataifa. Why? My character is not good. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So I think now you can see the reason as to why we can hear from the word of God again and again and again, so that our character can be transformed. Research inaonyesha ya kwamba you can change a character of a person because a character comes from our mind, feelings, and the environment which you are in. Glory to Jesus. Kwa mfano, mimi nilikuwa mwizi kabla Yesu aniite. Haleluya. Amenipa mwito na amenipa kibali ya uchungaji, lakini karakta yangu ya wizi bado ninayo tu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninaalikwa mahali Kisumu, ninaenda kwa sababu niko na mwito, ninahubiri, watu wanaokoka, ninabariki watu, wanatoka pale kama wamepona. Lakini baada ya mkutano, mimi kama mchungaji, ninaiba kitu, ninaweka kwa mfuko. Watu wanaulizana, simu yenye ilikuwa hapa chameni iko wapi? Na hii kiti, si ni Pastor Chomba alikuwa amekaa hapa? Si ni Pastor Chomba alikuwa amekaa hapa? Alafu baadaye ninapigwa search hapo nje, ninapatikana na hiyo simu. Can you just imagine? Aibu, si ndio? Si hata nyinyi watoto wadogo mnaona hiyo ni aibu. Mchungaji kama mimi kukua mwizi. Ninaenda mahali nimealikwa kwenda kuhubiri, maybe upande wa Narok, pale kwa guest house mahali ninalala. Asubuhi baada ya kumaliza nataka kuondoka, ninabeba tishu, ninabeba sabuni, ninabeba kitambaa ya kulalia na blanketi, ninaweka kwa bag. Then nikiondoka, wenye room wakienda kuangalia, hakuna tishu, hakuna sabuni, hakuna kitambaa, hakuna blanketi. Then wanasema, hebu simamisha huyo mgeni, simamisha huyo mgeni mwenye alikuwa amelala room number 2. Wakipiga search kwa bagi yangu wanapata mimi ndio nimebeba. Wanapiga picha wanaweka wapi? Kwa mtandao. Sasa ninaanza kutangazwa sio kama kiumbe mpya. Zile sifa ambazo zinatokea ni sifa za mwizi. But glory be to Jesus ambaye alituita na akatufanya viumbe mpya. Kwa miaka yangu sasa, Yesu Kristo ameniita na akanirudisha kuwa mtoto mdogo mwenye hana historia. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa mbele ya hiyo tena ameniita kiumbe mpya. Haleluya.
Amen.
Na neno lake liko hapa kuweza kunifundisha ili hiyo tabia yangu mbaya, haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hiyo tabia yangu mbaya iweze kuwa transformed. Nimetumia wizi kama mfano tu, na ninajua ya kwamba masomo kama haya huwa hayafanywi kanisani mara kwa mara. Kwa nini? Kanisani ndio tuko na waigizaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu kule nje anafanya mambo ya ajabu ajabu, lakini akiingia kanisani yeye ndio wa kwanza. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana hatuna mazungumzo kama haya mara kwa mara, lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata nafasi ili tuweze kupalilia mwito wetu, tuweze kupalilia kibali Ambacho Yesu Kristo ametupatia kupitia kwa neno lake. Hatupalilii kutumia chembe, tunapalilia kutumia neno la Mungu. Kwa hivyo kama wewe ni mwanafunzi mahali hapa na uko na tabia fani fani, ukienda shule unakaa na rafiki akusaidie hesabu, kisha baadaye kalamu yake inapotea. Hiyo sio mzuri, si ndio?
Yes.
Kiwa mchungaji kama mimi nimealikwa na bishop wetu nikaenda Ulaya, baadaye ripoti inakuja kutoka nyuma ya kwamba mchungaji Chomba alipotembea Ulaya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuko pamoja kanisa. Haya ni mafundisho nadra. Mafundisho kama haya yanapatikana kwa crusade na kule kwingine. Kwa sababu kule mchungaji anaashumu hapa nimepata watu wa nje, lakini leo tumeamua kunayafundisha kanisani ili kwa njia moja au nyingine Mungu kupitia kwa neno lake aweze kutusaidia kuweza kutia nguvu mwito wangu na wewe, aweze kutia nguvu kibali ambacho Mungu amenipatia. Kanisa, wacha nikwambie, mwito au kibali haiendi pamoja na tabia mbaya. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wakati Biblia inasema ya kwamba historia yetu sasa imebadilishwa, imekuwa ni mpya, inamaanisha ya kwamba sisi sasa tumebeba historia ya Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Je, hebu nikuulize, historia na vile tunajua kutoka kwa Biblia ya Mungu na Yesu Kristo kwa pamoja. Je, Yesu ana tabia mbaya?
No.
Hebu tuulizane tu kweli. Yesu ana tabia nyingine fani fani?
Hapana.
Hapana. That's why tunajifundisha asubuhi ya leo. Now, Biblia inaendelea kwa kusema ya kwamba and to goodness add knowledge. Hallelujah. Sisi wenye ni viumbe mpya, mimi na wewe, tunapata maarifa kutoka wapi? Kwa neno la Mungu. Unajua saa zingine ninaweza kusimama hapa na nikuambia ya kwamba badilisha mienendo, na haujui jinsi ya kubadilisha. Lakini mimi na wewe wenye tumeitwa sasa, kuna kazi tumepewa. Ile kazi tumepewa ni ya kulisoma neno la Mungu. Hata kama niko hapa, kama saizi ninakusomea, ninaamini ya kwamba pia wewe umefungua Biblia. Petero wa pili mstari wa kwanza, no, Petero ya pili 1 kuanzia mstari wa kwanza, na tunasoma pamoja. Hallelujah. Yeah. We don't want to be Christians who walk by assumption ya kwamba Pastor Chomba akisoma ni hivyo. Hapana. So mimi na wewe, how can we be transformed? How can we be like Jesus? It is by sitting down and reading the Word of God. That's how me and you can be transformed. It is possible, maybe in a week, you don't take even 1 hour to read from the Word of God. Niko hapa leo kukuambia ya kwamba hauendi vizuri. Hauendi vizuri. Take 1 hour in a day. Take 30 minutes in a day. Take 10 minutes in a day. Read from the Word of God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Soma kutoka kwa vitabu. Vitabu ambavyo vimeandikwa na watangulizi wetu wa imani. Kuna vitabu mzuri. Sio wachungaji wote wana sifa mbaya, hapana. Kuna wale wazuri wamefaulu katika njia hii ya wokovu na wameandika vitabu. Take your time. Hallelujah.
Amen.
Go to library. Enda Buruburu. Enda town. When you are in town, mtu amekuambia mkutane saa 8. Ingia library. Take 1 hour. Soma kitabu.
Soma kitabu ya Bishop Panika. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huyo ni bishop wetu wa ICCM. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
We have books. Mayfield, Peter Youngren. Kuna watumishi wa Mungu wazuri wengi. Wengine ni loko wa hapa nyumbani wazuri. So badala ya kukaa town 1 hour, 2 hours unangojea mtu, unaenda kukaa kwa mkahawa, ingia kwa library. Hallelujah. Be exposed siku hizi. Kuna masomo mpaka kwa simu. Ukiwa umekaa mahali, kama wewe ni mwimbaji, kuna waimbaji wazuri wameimba nyimbo mzuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikiza nyimbo zao vile wanaimba. Kama wewe ni mpigaji keyboard kama Hesbon, kuna wapigaji wazuri na wanafundisha kwa mtandao. When you are free at your own time. Watoto wadogo baada ya masomo ya shule, Esther, take a Bible. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Knowledge. Ulimwengu tunaishi saa hizi bila akili na maarifa utabaki nyuma. Mambo yamebadilika. Hata mimi nimelazimika kusoma. Unajua nikimaliza shule nilikuwa nafikiri nimemaliza. After my form 4 mimi nilifikiria nimemaliza. Sikujua ya kwamba nitarudi tena nianze kusoma, nianze kufanya research. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nataka tusonge mbele pamoja upande wa masomo na maarifa katika kila jambo. Unajua wakati mwingine huwa ninajiona nyuma na hii miaka yangu, especially wakati watoto wamefunga shule, tukiwa nyumbani sisi wote pamoja, watoto wangu huwa wananichallenge kwa vitu mingi. Nasikia mtoto mdogo anaongea kuhusu the richest person in the world. Na zile vitu anaona. Hiyo amesoma wapi? Hapa. Na anasoma kwa simu yangu. Mimi ndio mwenye simu, mimi ndio naweka bundles, lakini sijui hiyo. Hata leo asubuhi nimeuliza swali na kijana yangu mdogo Ephraim. Na nikamwambia hiyo swali nitaenda kuuliza pale kanisani na nifanye research. Wanisaidie kusoma, nikipata jibu, nikikuja saa 7 nitakujibu. Wana mtihani on Monday. Na swali yenyewe ni hii: Adam na Eve walishikwa wapi? That is the question. Hata angekuwa hapa angerudia the same question. Alini challenge. Why? Sijasoma hiyo area na iko kwa Biblia whether they died na wakashikwa or not. But honestly nilimwambia ya kwamba that one I have not researched. Akaniuliza, "Daddy, na hii miaka yote na wewe ni mchungaji, kwani ni nini unafundisha kanisa?" Nikamwambia nafundisha topic ile nimepewa. But I thank God, nilimwambia ya kwamba nitakuja kwenu pia munisaidie kufanya research. Kwa hivyo Watson, please you do a research before I go home. Make sure you tell me. Amen. Yeah. Hata mama yake anajua tuliangaliana sisi wote, hata Esther alikuwa. Esther, si ulisikia? Ulimpea jibu. We are on research. We are on what?
Research.
This is the age of learning. Si ndio?
Yes.
Hawa watoto wasije wakatoka nyuma wakatutangulia kwa mambo ya masomo. Wao kama wana excel kwa sahihi, wacha wa excel ile masomo ya shule na darasani, si ndio? Lakini hii mambo ingine ya kibibilia, sisi kama viongozi tutaendelea kuwasaidia. Amen.
Amen.
Yeah. In verse number 6, and to knowledge self-control. Yes. Mimi na wewe lazima tukue watu wa kiasi,
Yes.
si ndio? Tukue watu wa kiasi, tusiwe extremist. Sijui kama mnajua watu extremist, na kwa sababu tuko kwa context ya fellowship, Those people who are super spiritual kwa kila kitu. Simple things. Mtoto anatoka shule anakuambia ya kwamba daddy, niliambiwa kesho kuna mkutano shuleni. Si ndio? Kuna mkutano shuleni. Naambia mtoto ya kwamba let us pray about it and meditate.
By the way, kitu kama hiyo sio ya kuombea na kumeditate, hapana. Mtoto amekuja, amekuinform, amekuletea barua, hiyo jibu ni rahisi. Hiyo ni kuenda kwa hiyo mkutano. Si ndio? Hiyo masaa ya kuomba na kumeditate uwekea kwa kitu kingine, lakini kwa hii ni kuenda tu kwa hiyo mkutano. Si ndio? Yeah. Talking. Kwa fellowship kama hii lazima tutangamane na tuongee because we are one family. Si ndio? Tusikuwe super spiritual. Ya kwamba kunisalimia lazima kwanza uombe na kumeditate ndio ujue ni nini tutaongea aje, tutapanga maneno yako namna gani. You know, kuna watu wa aina hiyo. Na pia nimesema ya kwamba tukue wa kiasi. Kutangamana na kusalimiana na kuongea haimaanishi ya kwamba tuongee chochote, si ndio? Si Mungu ametupa hekima. So tukue watu wa kiasi. Kwa fellowship kama hapa, we are one family, we are one home. Lazima tusalimiane, tujuliane jina, majina yetu, vile wiki imetupeleka, vile tunaendelea kule nyumbani, kule kazini, maisha yetu ya kila siku. Lakini tukue watu wa kiasi. Sijafungua mlango ya kwamba sasa tukikutana within the week tunaongea kupita mipaka. No, tunaongea kwa hekima. Haleluya. Jina Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tukue watu wa kiasi.
Kwa kiasi.
Kwa kila kitu. Kwa fellowship, kwa kukula chakula, tukue watu wa kiasi. Tukienda kwa ugeni tukue watu wa kiasi. Si ndio? Najua kwa ugeni ukifika kuna hii statement. Mukule tafadhali. Mwenye nyumba anasema mukule, sitaki kutupa chakula. Hapa hatuna umbwa. Kwa hivyo mukule. Unasikia? Hiyo ni mtego. Hiyo ni mtego. Tukue watu wa kiasi. Watu wa kiasi. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Tukiwa nyumbani na familia zetu tukue watu wa kiasi, tukue balanced. Kuna wakati wa kuongea mambo ya nyumbani na kuna wakati wa kushare neno la Mungu. Washirika wako na mimi wa kwanza ni family members wako. Kama unaishi peke yako, wewe ndio mshirika kwa hiyo nyumba. Sasa fellowship, kuwa mtu wa kiasi. Panga hii mambo ingine yote and then create time ya kukaa chini na kusoma neno la Mungu, because we have talked about knowledge from the word of God. Kama mnaishi kama familia, mama na watoto, those are your members. At your working place, see that one as a fellowship. Baada ya kupanga kazi, na mambo mengine yote tumeshare, tukue watu wa kiasi. Sasa ni wakati wa kuomba pamoja. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
I want these gifts zenye Mungu ametupatia zifanye kazi kuanzia kwangu mimi mwenyewe kabla nitoke nikuje kuapply my gift here in a fellowship. Lazima ianzie kwangu nikiwa peke yangu, i-extend ikuje kwa my nuclear family, mama na watoto. You are gifting if I am a pastor. Hallelujah.
Amen.
Yes. Anaishi peke yangu. Nangoja on Sunday Pastor Mark aenda kunihubiria. You are wrong. Hallelujah.
Amen.
Knowledge from the word of God. Take time. Kijana wangu mdogo anafundishwa na Muislamu. Mwalimu ni Muislamu. Na kuna kitu imekuwa very common mpaka kijana yangu hakuja kuniambia. Kijana yangu aliniambia tuition huwa wanatoka late comparing na watoto wengine 30 minutes late, eh? Na sababu ni huyo mwalimu Muislamu kila siku ako na 30 minutes ya kuabudu Mungu wao.
Na niye peke yake Muislamu kwa hiyo shule. Gifting, calling inaanzia wapi? Kwangu. Lazima nijihubirie mimi, si ndio? Nijihubirie mimi again and again and again. Kwa mahitaji yangu nijihubirie, kwa mahitaji yangu nisome neno la Mungu, kwa mahitaji yangu niamini Mungu, kwa mahitaji yangu nitie neno la Mungu katika matendo, katika udhaifu wangu nijihubirie, katika udhaifu wangu nisome neno la Mungu, katika udhaifu wangu nitie neno la Mungu katika matendo.
Amen.
Hallelujah. Glory be to Jesus. So we are not waiting on Sunday so that we can come here and fellowship. It is good to come, but let us come fellowshipping. Let us come called. Let us come to put our gifting and to practice.
Amen.
Teamwork. Hapa tunakuja kushirikiana. Unakuja hapa ukiwa moto. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
And to knowledge self-control, and to self-control perseverance. Yes. We are not microwave Christians. Mwito ambao umeitiwa. Kibali ambao umepatiwa. Hallelujah. Pia hiyo ni nafasi Mungu anatumia kukupitishia mambo kadha wa kadha ili aweze kukufundisha. Ninajua ya kwamba kila mtu anajua ya kwamba ameitiwa mambo makubwa. Hiyo ninajua, sisi wote tunajua. Lakini kabla ya hiyo kuna safari. Nitumie mfano ya wana wa Israeli. It was a simple statement. Moses was being told to go to Egypt and deliver the children of Israel to Canaan. But on the way from Egypt to Canaan, it was a process. Glory be to Jesus.
Amen.
Tell your neighbor a process.
A process.
Yes. So baada ya kuitwa na Mungu kukuonyesha kila amekuitia, sasa kuna safari. Mnatembea na Mungu. Huh? Mnapita na yeye mahali mpaka uweze kumjua ya kwamba hakika wewe ni Mungu mchungaji. Mnaendelea, anakupitisha mahali unamjua ya kwamba hakika wewe ni Mungu mponyaji. Munaendelea na safari, Mungu anakupitisha katika hali ngumu, kisha baadaye anakupatia ama anasupply, na unamjua ya kwamba hakika wewe ni Mungu ambaye hupeana. Jina la Bwana lipewe sifa. So we are not microwave, huh? Christians. Umeitwa kuwa mchungaji. It is a process. It is a journey. Jina la Bwana lipewe sifa. Yes, mchungaji ako hapa. At your own time muulize. Yaani mwambie mimi mchungaji, mimi nimeitwa. Nimeitwa, msichana wangu ananiambianga yeye atakuwa daktari. Unajua hiyo ni mwito, si ndio? Na ananiambia hiyo akiwa grade, akiwa junior secondary. Lakini kila yeye anaona, kila asubuhi akiamuka anaona daktari. Na anapenda kwenda hospitali ili akaweze kuona daktari, nurses, vile wanafaa, vile wanatembea, vile wanaongea. Huo ni mwito. Lakini angalia miaka yake, angali bado mchanga, anaendelea kusoma, Na katika masomo yake kuna changamoto, si ndio? But eventually, why are we sharing this? So that we cannot give up on God. Hallelujah.
Amen.
Yes. I want us to know that the calling we have, the gifting that God has given us through Jesus Christ, it is also a chance so that we can learn to persevere.
What is perseverance? Perseverance is persistence in doing something despite a difficulty or a delay. Delay in achieving a positive result. Umeokolewa kwa miaka ngapi? Michache tu, si ndio? Lakini nataka nikwambie hivi, ungali katika shule. Jina la Bwana lipewe sifa. Ungali katika shule. Kile Mungu alikuitia hakika utapata. But it's a process.
Amen.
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 So wakati mambo mengine hufanyika in a way, don't think like, oh, there is no God. Oh, Mungu ameniacha. No. Take it this way. God wants you to learn something out of that situation. Glory to Jesus. Yesu Kristo alikuja hapa duniani, akaishi kama sisi, akajifundisha mengi kama sisi. Ndiposa baada ya kufa msalabani na kufufuka kwake na kusema ya kwamba yote yamekwisha, alisema akijua ya kwamba nilikuja hapa nikakuwa na wao nikapitia, sasa ninajua kila kitu. So when he speaks over something, it is what he has gone through.
Amen.
You are also in the same process. You are a teacher. You are a pastor. You have to pass through those things so that tomorrow when you will be leading a fellowship, when somebody comes to encourage him or her, you have an experience. Glory be to Jesus.
Amen.
Verse number 7. And to godliness, no. Verse number 6, and to knowledge self-control, and to self-control perseverance, and to perseverance godliness. Now in 1 Timothy 6:6, the Bible says, but godliness with contentment is a great gain. Godliness with contentment is a great gain. Not godliness with money, not godliness and a V8, not godliness and a mansionette. No, no, that is in another context. Hizo zote ndio zimeongelelewa katika Biblia. Lakini kwa muktadha mwingine, in a different context. Now here the Bible is saying godliness and contentment. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kukua na uungu na kutosheleka ndani ya Yesu Kristo is a great gain. Ni faida kwako wewe kama mtu ambaye ameitwa na pia kwa Mungu mwenyewe. By the way, let me tell you, when you are godly and contented in God, already you are there. Already you are there. Tayari ile kitu unataka kutoka kwa Mungu umekipata. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
The same Bible talks about we shall not be anxious of anything, isn't it? Sir. So that's why we are being taught as a new creation. And God has given us that grace. We are in a very good environment. God has given us His word to learn from Him, to be godly. And you see, this new creation is able to adapt. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yeah. Masomo yetu sio kama ya ulimwengu. Masomo yetu ni ya kiroho. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Tumepewa ability already. Baada ya kusikia, baada ya kusoma, sisi tuna uwezo wa kutembea katika hilo neno la Mungu. And to godliness, brotherly kindness. And to brotherly kindness, love. Eh? All of this, goodness, brotherly kindness, Perseverance, It is possible through the love of God. We are embracing all of this through the word of God. Glory be to Jesus.
Amen.
Finally, verse number 8. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective. I will stop there. Now, I know this package is in Christ Jesus, who is in us, isn't it?
Amen.
But we have gone through the word of God to remind ourselves.
Amen.
All of these things I've said, they are in you through Jesus Christ.
Amen.
So it is upon me and you to choose to be good. It is upon me and you to choose to be godly and contented. It is a package we are opening. It is upon me and you to choose. It is a choice, by the way. It is a choice for me and you to extend the love of God. Because we have heard in verse number 8 that the whole package, 100%, is in me and you through Jesus Christ. And I know He has enabled me and you to exercise goodness, to exercise His knowledge, to exercise brotherly kindness, to exercise perseverance, to exercise the love of God in Jesus' mighty name. Is there any question? Anybody with a question as I wind up? Mahali hukusikia vizuri ile nilielezea, mahali nilisoma mstari na ukaona ya kwamba hapana, hiyo mstari haisomi hivyo. Swali in a minute, swali, any question? Kama hakuna swali, tumpigie Yesu Kristo as I welcome. There's a question, yes, our sister Caroline.
Yeah, I want to ask,
Yes.
what is the difference of goodness and kindness?
Goodness and kindness.
And kindness. Yeah, they are basically yeah.
Yes. I want to say this. To be good